Moja kwa moja kutoka Mikocheni, hii ni Mlimani TV na mimi ni John Maganga. Karibu katika Dunia Duara, sehemu pekee na kuangazia habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Sila Ubwa Mamboya ametembelea Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na kujifunza mambo mbalimbali yanayofanywa na mamlaka hiyo. Mwandishi wetu Hassan Suleiman anakuja na taarifa ifuatayo.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Umbwa Mamboya kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ametembelea Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa lengo la kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mamlaka hiyo.
TCRA ni chombo cha muungano, kwa hiyo kinafanya kazi hapa, kinafanya kazi Zanzibar. Walishawahi kuja wao kukiwa na shughuli kule, watu wangu wanakuja huku. Lakini sasa mimi mwenyewe nilikuwa bado sijapata fursa ya kujifunza. Kwa hiyo nikaona sasa nichukue jukumu hili safari hii nije nijifunze TCRA wanafanya vitu gani. Kwa hiyo wameanza kunitembeza, tumekwenda Dodoma, tumerudi, tuko hapa na leo kutwa nzima nitakuwa nashughulikia mambo yote yale yanayohusiana na hayo, ili sasa nikirudi nyumbani niwe na uelewa kamili wa kuweza kulizungumza hili. Lakini tu pia kwa madhumuni kwamba kila baada ya muda vikao vya Baraza la Wawakilishi vinafanyika na kutakuwa na masuala. Kwa hiyo ili niweze kujiimarisha na kuweza kujibu masuala vizuri, nimeona nije mimi mwenyewe kama mimi, badala ya kungoja mpaka watu waje waniandikie waniambie. Lakini nikija hapa sasa hivi hata asipokuweko mtu nitakuwa naweza kujibu masuala vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ziara yangu kubwa hii ni kwa ajili ya mafunzo, kufahamu nini TCRA, nini inafanya na nini nafasi yetu kama serikali ya Zanzibar katika TCRA.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Tanzania, Injinia Atashasta Nditiye ameikumbusha Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kufuatilia agizo la serikali kwa makampuni ya simu.
Mapema mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, nikiwa kwenye vyombo vya habari pale Mwalimu Julius Nyerere pale Convention Center, niliutangazia umma wa Tanzania kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, tarifu, yani zile rate za kupiga kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, itakuwa ni shilingi 10 na senti 40. Hilo halijatekelezwa. Kwa hiyo nawataka TCRA sasa waanze kufuatilia ni kampuni gani ya simu ambayo haikutekeleza hilo. Vifaa vyote muhimu kwa ajili hiyo wanavyo, na bahati mbaya kwenye matangazo ya redio, kwenye matangazo hata ya television tumewahi kusikia, mimi nasikiaga karibu kila siku kampuni fulani fulani za mawasiliano zikitangaza kwamba tunapiga shilingi 1 kwa sekunde. Nafikiri hata nyinyi mmeshasikia. Ukipiga hesabu kwa dakika maana yake ni shilingi 60. Wameshazidi mara 6, karibu mara 5 na kitu ya ile rate ambayo tumeiweka kisheria. Kwa hiyo kitu TCRA wafuatilie. Tunahitaji wananchi waweze kumudu gharama za kuwasiliana. Mawasiliano ni haki ya kimsingi ya kila mwananchi wa Tanzania. Tunataka wafuatilie hilo. Wale ambao wamekwenda kinyume na tangazo la serikali kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu gharama ni shilingi 10 na senti 40, basi wachukuliwe hatua, lakini vile vile warudishe hela yetu serikalini ambayo imepotea kupitia kwa wananchi.
Hassan Suleiman, Mlimani TV.
Shukrani Hassan Suleiman. Kutokana na Watanzania wengi kutokuwa na utamaduni wa kusoma vitabu, wataalamu wameendelea kuasa kujikita zaidi katika usomaji wa vitabu mbalimbali, kwani wamesema kuwa ndio msingi wa kuchota maarifa na kupata suluhu ya matatizo mengi katika jamii. Mwandishi wetu Maduhu Silvester anakuja na taarifa ifuatayo.
Ikiwa ni siku ya kusoma vitabu duniani, Watanzania wamehamasishwa kupenda kusoma vitabu kwa sababu vina umuhimu mkubwa katika kuleta maendeleo na maarifa kwa ujumla. Hayo yamesemwa leo na Binchimbi ambaye ni mkutubi katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, na hapa anaeleza.
Swala la usomaji wa vitabu ni muhimu sana kwa mwananchi yoyote au kwa raia yoyote, maana vitabu vinabeba ujumbe mwingi, vimechukua maarifa mengi. Kila nyanja ambayo unataka katika hii dunia utaikuta katika vitabu. Ukitaka kujua kuhusu kulima, kilimo utakuta kwenye vitabu. Ukitaka kujua ufugaji utakuta kwenye kitabu. Ukitaka kujua kila fani katika dunia, katika ulimwengu huu utakuta katika vitabu. Vitabu vinachukua maarifa mengi sana katika maisha ya mwanadamu.
Hata hivyo, ameongeza kuwa uwepo wa teknolojia pia unaweza kumsaidia mtu kusoma vitabu kwa njia ya mtandao, na sio maktaba pekee kama walivyozoea.
Utandawazi kwa kweli umesaidia sasa hivi mambo ya internet, wanafunzi sio lazima sana akatumia vitabu, anaweza pia akapata vitabu hivyo hivyo kwa kutumia simu, kwa kuangalia kwenye website mbalimbali, kwa kutumia Google Scholars, kuna Amazon Books na mitandao mingi tu ambayo wanaweka vitabu. Mwanafunzi anaweza akafungua kule ndani akakuta kitabu akakisoma.
Aidha, wanafunzi wa shule hiyo pia wameeleza umuhimu wanaopata kwa kusoma vitabu mbalimbali na teknolojia ya kusoma vitabu kwa njia ya mtandao unavyowasaidia katika kuleta fikra mpya ya maendeleo na maarifa kwa ujumla.
Naitwa Aziza Ramadhan, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma.
Aziza, unasoma vitabu,
Ndiyo, mi nasoma vitabu. Yeah.
ina umuhimu gani kwako?
Vitabu vina umuhimu mkubwa sana kwa sababu tukiwa kama sisi ni wanafunzi na kusaidia kuweza kupata uelewa wa vitu mbalimbali kwa upana zaidi, kwa sababu unapokuwa unasoma kitabu unakuwa unafikiri zaidi ya pale uliopo, unaiona vitu vya mbali kushinda pale ulipo wewe.
Vitabu vina umuhimu kwangu kwa sababu vitabu vinanisaidia kupanua uwezo wangu wa kufikiria na vinanisaidia kujua mambo mengi ambapo awali kabla sijaanza kusoma vitabu sikuwa navijua.
Usomaji wa vitabu ni muhimu kwa kila mwanajamii na ni jambo ambalo linapaswa kupewa kipaumbele zaidi, na sio kila Agosti 9 hii inasaidia kukuza maarifa zaidi. Madu Silvester, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hakika mtazamaji, Agosti 9 kila mwaka watu tunaadhimisha usomaji wa vitabu duniani. Tusome vitabu kwa ajili ya kupata maarifa mengi. Katika kuhakikisha Tanzania inapiga hatua katika uchumi wa viwanda, taasisi ya Multicable Limited imeamua kuchukua hatua ya kukuza soko la teknolojia ya umeme ili iweze kuzifikia nchi za SADC. Mwandishi wetu Imani Henrik anakuja na taarifa ifuatayo.
Teknolojia ya umeme imekuwa na nafasi kubwa katika uchumi wa viwanda, yaani ni kama umuhimu wa muunganiko wa kiima na kiarifu katika kutengeneza sentensi. Kwani hata nchi zilizoendelea hasa kwenye uchumi wa viwanda, teknolojia ya umeme ilikuwa na nafasi kubwa katika kufanikisha. Nimezungumza na taasisi ya Multicable Limited ambao wanatengeneza vifaa vya umeme vikiwemo nyaya, taa na kamba, hivyo kuwa sehemu ya mchango katika uchumi wa viwanda. Na hapa nimezungumza na Melkisedek Gandae pamoja na Moses Chikonde kutoka Multicable Limited.
Sisi kama Multicable tupo katika kuhakikisha tunasaidia viwanda mbalimbali kwa kuwapa vifaa na bidhaa zenye ubora wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba kama ni umeme unaopatikana pale unapatikana kwa kiwango stahiki ili viwanda viweze kuzalisha bidhaa ambazo ziko kwenye ubora unaohitajika na unaotakiwa. Lakini kama pia ni bidhaa ambazo zinakwenda kutumika kwenye majumbani, kama ni wiring, kama ni switch, kama ni bulbs, kama ni main switch, tunatoa na tunakuwa tuna uhakika kwamba watakwenda kutumia kwenye ubora wa hali ya juu ili na wenyewe wanapokwenda katika uzalishaji mali wa nchi waweze kuwa na mchango mkubwa kwa taifa.
Kama hivyo umeona hiyo ya kwanza pale, tuna aluminium. Aluminium tuna wateja wengi sana. Mteja wetu mkubwa ni TANESCO. TANESCO na REA Projects. So kwa hizi tunazitumia sana, kuna hizo zinaitwa I mean aluminium conductors. Kuna hizo tunaitwa aluminium conductor steel reinforced. Then so hiyo tu tunatumia aluminium, tunatumia na copper. Hizi cable zote tunatengeneza tunatumia copper, na copper yenyewe tunatumia ni nzuri. The purity ipo 99.99% pure copper. So hii copper so kusema tumechakachua, hapana. Hii copper ni pure copper. So conductivity yake ni nzuri sana.
Kwa sasa Tanzania imeanza kupiga hatua kwa baadhi ya huduma zake kuzifikia nchi za SADC kama vile Bohari Kuu ya Dawa ya Taifa tayari wameshapewa jukumu hilo la kusambaza dawa katika nchi za SADC. Swali ni je, Multicable Limited imejipangaje katika kulifikia soko la nchi za SADC? Ruksa Kanji ni mkurugenzi mkuu wa masoko wa Multicable Limited na hapa anaeleza.
It's important to know kwamba viwanda vyetu zina manufacture cables, pipes na ropes, lakini pia sisi ni sole distributors, official distributors za kampuni tano international: Panasonic, KDK, Havells, 10UK na Bajaj.
Ndio. Bajaji.
So this shows kwamba products ziko nyingi sana. Kwa hiyo uwezo wa kufikisha Afrika nzima, it's definitely there.
So inshallah, step by step, pole pole ndio mwendo. We believe in our team and we believe that we can reach the target.
Ndio.
Iman Henrik, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Imani Henrik inatupa wasaa kuendelea na Dunia Duara. Benki ya NMB inatarajia kuanzisha mfuko kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wanaokaribia kustaafu ili kuwawezesha kupata mikopo itakayowaendeleza katika maisha pamoja na masuala ya ujasiriamali. Mwandishi wetu Sofia Malaki anakuja na taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha wateja binafsi kutoka benki ya NMB Omari Mtige katika siku ya walimu wa Pwani, ambapo pia ni wadau wakubwa wa mikopo katika benki hiyo, akiwaomba kuchangamkia fursa hiyo, huku Ali Ngingite ambaye ni meneja wa mwandamizi kitengo cha mikopo akitoa rai kwa wananchi kushiriki katika makongamano mbalimbali ili kupata elimu ya kifedha zaidi.
Na anapokuwa amekopa kama mkopaji mfanyabiashara, maana yake ni kwamba atakuwa anapata kipato cha ufanyakazi, na wakati huo huo anajiingizia kipato kutoka kwenye biashara yake. Sasa namna gani mteja huyu anaweza kujiwekea malengo yake katika kuhakikisha kwamba anaboresha kupata kipato mbadala? Tunawasihi wawe wanahudhuria semina na makongamano ambayo NMB sisi tunaandaa kama hili la walimu, NMB Teachers Day, lakini tuna makongamano mengine ambayo tunaita NMB Business Clubs kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara wakati na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo wateja wetu tunawasihi wawe wanahudhuria waweze kupata elimu ya uwekezaji.
Ni kusema kwamba mstaafu akiwa bado yupo kwenye ajira yake, bado yupo kwenye utumishi, basi aweze kujipanga vizuri, aweze kupanga matumizi yake vizuri, na tayari aanze kama ni mradi, aanze kama ni biashara, kwa sababu pindi atakapostaafu kile kipato ambacho alikuwa anapata kama mtumishi namna ya mshahara hakitakuwepo, hakitakuwa kwenye level ile. Lakini huduma hii ya mkopo huu wa mstaafu mtarajiwa utamwezesha kupanga matumizi yake, utamwezesha kujiandaa na kupanga uwekezaji wa miradi ambayo itaweza kumsaidia.
Assumpta Mshama ni mkuu wa wilaya ya Kibaha. Katika siku hiyo ya walimu ametoa rai kwa taasisi za kifedha kufika katika maeneo ya vijijini ili wananchi wa maeneo hayo kuweza pia kunufaika na mikopo, huku mwalimu John Kilumbi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha walimu wa mkoa wa Pwani CWT akishukuru kupata elimu hususan mfuko wa wastaafu.
Ya kuvishauri vyombo vya kifedha na taasisi nyingine husika kuwa na programu maalum za kutoa elimu ya masuala ya kifedha hususan maeneo ya vijijini, ili Watanzania walio wengi zaidi waweze kunufaika na maendeleo.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, watakapopata hii pension kabla ya kustaafu, wengi wao itawasaidia pia kuanza kujijengea makazi yao kwa maisha ya kustaafu. Mara nyingine baadhi inatokea kutokana na hali tu ya maslahi kwa ujumla ya walimu sio makubwa sana. Mara nyingine wengine wanafikia mahala wanakopa mikopo mpaka wanashindwa kufanya kurejesha au kuchukua mikopo mingine ya ziada. Lakini kimsingi mimi naamini kabisa katika mafunzo ya leo yatatusaidia kwenda kuwaboresha, kuwafundisha.
Siku ya mwalimu kupitia taasisi hiyo ya kifedha benki ya NMB hufanyika kila mwaka na huu ni mwaka wa 6 na kwa mkoa wa Pwani ni mara ya kwanza kufanyika. Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni faida kwa wastaafu kupata mikopo ili kujiendeleza kimaisha. Mtazamaji, taratibu za kisheria katika biashara imeonekana kuwa ni changamoto kwa baadhi ya wafanyabiashara, jambo ambalo limewafanya wadau wa biashara kuandaa vitabu vya miongozo ya biashara ili kuwasaidia wafanyabiashara. Mwandishi wetu Helmina Mkude anakuja na taarifa ifuatayo.
Siku zote inafahamika kuwa maarifa mengi yanapatikana kwenye kitabu. Kwa kutambua hilo, wapo baadhi ya wadau walioamua kutumia kitabu katika kupenyeza maarifa yenye maudhui tofauti. Mfumo wa maisha kwa sasa umekuwa ukizungumzia sana masuala ya biashara, hivyo na kusababisha watu wengi kufikiria kujikita kwenye biashara. Faraja Mgwabati ni miongoni mwa walioonyesha uthubutu wa kutoa maarifa ya biashara kupitia kitabu.
Katika kitabu hiki vimezingatiwa vitu vingi sana, na vitu ambavyo vimezingatiwa katika kitabu hiki ni mwongozo wa namna ya kupata vibali na tunasema permits na certificates unapotaka kuanzisha biashara. Unapotaka kuanzisha biashara unatakiwa upitie kwenye taasisi mbalimbali za serikali, na kila taasisi inahitaji requirement zake, kwamba labda ulete document fulani, ulete document fulani ili uweze upate huduma fulani. Lakini pia kila taasisi inahitaji gharama Unatakiwa ulipie gharama fulani wewe unaanzisha biashara. Sasa hizo taarifa zote hizo mwananchi anakuwa hazijui. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumeziweka hizi taarifa zote kwa pamoja kwamba sasa ukitaka kuanzisha biashara unaanzia taasisi hii, unapeleka dokumenti hii, unalipia shilingi hii na unasubiri kwa muda fulani ili uipate.
Je, kuna umuhimu gani wa jamii inayotaka kufikiria biashara kutumia vitabu kwa njia ya kujipatia mafanikio?
Watu wengi wanafanya biashara, lakini pia wanakuwa wajui sasa nawezaje kurasimisha biashara yangu kutokana na usumbufu labda wa TRA kuwafuatilia katika maduka yao, kukimbia, kufunga maduka ovyo, wanajikuta hawana amani na biashara zao. Na pia kuna vijana ambao wanatamani kujiingiza katika biashara, lakini akiangalia, sasa nafanyaje katika biashara, najisajili vipi na serikali, au biashara ni anafanya tu mtu ambaye ana kipato kikubwa au mtu tu ambaye mwenye pesa kubwa. Lakini hapana, kumbe biashara anafanya mtu aina yoyote na anaweza kusajili biashara yake. Kama kipato chake ni kidogo zaidi, hana mahali husika, means kwamba anaweza kupata kitambulisho kidogo ambacho kitamuonyesha yeye kama ni machinga.
Mlimani TV imezungumza na mmoja kati ya wafanyabiashara ambaye anatoa ushuhuda wa namna ya vitabu vinavyosaidia katika kukuza biashara.
Mimi kama mimi nilipata hiki kitabu na kimenisaidia sana. Kwa namna gani? Kitabu hiki kimeweza kunisaidia katika kutambua taratibu ambazo mtu anatakiwa kuzipata, ambazo zinaweza kukusaidia ukapata license au na BRELA na kila kitu. Hivi vitu vimetusaidia, kama mimi, vimenisaidia kwa namna moja kwamba imenisaidia hata muda wa kwanza kwenda kwenye taasisi zote inakuleta katika one package. Kwa hiyo inakueleza hata zile formalities ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ili wewe ufike pale na usumbufu mwingine ukauepusha.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Hermina Mkude, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kituo cha uwekezaji na mauzo kwa nje EPZA wameeleza kuwa Tanzania ni nchi yenye fursa ambazo zinapaswa kuwa chachu ya kujenga uwekezaji mkubwa utakaonufaisha Watanzania. Mwandishi wetu Bupe Mwakyusa anakuja na taarifa ifuatayo.
Kituo cha uwekezaji wa mauzo kwa nje kimekuwa na ugeni. Wadau wapatao 21 kutoka maeneo mbalimbali wamejihudhurisha na kufanya ziara katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji. Kanali mstaafu J. Yala Simbakalia ni mkurugenzi mkuu katika kituo cha uwekezaji EPZA. Nini anakieleza?
Tumekuja hapa kuwaeleza kwamba moja ya mikakati ya nchi yetu kuendeleza uchumi wa viwanda ni kujenga haya maeneo maalum, maeneo huru ya viwanda ambayo yanakuwa yameandaliwa kwa ajili ya uwekezaji, kwamba ardhi ipo imeshatwaliwa na serikali, umeme upo, maji yapo, huduma zote zipo. Kwa hiyo wanachokuja wao kwa kweli ni kuja kuanza uzalishaji. Na tukasema huo ni hapa ni kama nisema ni kama mfano tu, kwa sababu sio eneo kubwa sana. Hapa tuko kwenye ekari kama 63. Lakini maeneo ambayo tutakwenda baadaye au yako katika mpango wa kuendeleza na mengine yameanza kuendelezwa ni makubwa. Mfano wa Bagamoyo ni kilomita za mraba 100. Ukienda Morogoro ardhi ni ya wanamiliki sekta binafsi, lakini ni zaidi ya ekari 8,000, 8,600, kitu kama hicho. Na hiyo Morogoro kwa kweli ina matarajio mazuri sana, kwa sababu katikati yake itapita reli ya kisasa. Kwa hiyo viwanda vitakapokuwa pale kwa kweli vitapata huduma nzuri sana. Sasa kuna maeneo mengine Tanga, kuna Manyara, kuna Bunda, kuna Kigoma na kadhalika. Kwa hiyo nimewaeleza kwamba mkakati wetu ni huo na hivyo ndio tumeweza kuwatekeleza. Sasa kwa maelezo ya hapa kwamba waone mfano ni viwanda gani viko hapa kwa kuzingatia vipaumbele ambavyo viko katika mpango wa miaka 5.
Moja ya mambo ambayo yamekuwa ni faida kwa Watanzania ni utengaji wa maeneo maalum ya viwanda. Wanajamii hupata ajira na nchi hunufaika.
Vijana wanaofanya kazi hapa, moja ya fundisho mtu na ukifuatilia utaona kwamba na utatambua kama ulikuwa utambui kwamba tunapozungumzia uchumi wa viwanda ni mabadiliko makubwa sana hata ya mindset. Vijana kule ndani wanachapa kazi, sio mchezo. Wanachapa kazi na wanafanya kazi kwenye laini zao, wana syndicate na mvivu wanamuondoa wao. Ukienda hapa chama cha wafanyakazi TUICO, si kumtetea mtu mvivu mvivu mzembe mzembe, hapana. Wao ndio wanampeleka mimi, wanasema huyu hatumtaki, aje mtu mwingine.
Kwa hiyo wanajua thamani ya kazi, wanafanya kazi ubora. Na nasema ni vijana. Tukiwa na viwanda, tukifika viwanda 10 kama hivi, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hawa vijana wanaofanya kazi hapo, ukikaa nao wanavyofikiri, wanaofanya kazi ni tofauti na ambao wamefanya tu. Ukienda viwanda vya zamani wanafanya kwa mazoea. Wanaelewa thamani ya kazi, wanaelewa maana ya kazi, wanaelewa umuhimu wa kazi na wanajivunia kazi yao.
Na kwa upande wa wadau nini wanakieleza?
Kuna support kubwa sana kutoka EPZA, kuna support of course kubwa sana kutoka the government and the drive of Mheshimiwa Magufuli. Sisi tunaweza kupata sasa more confidence kwamba tufanye kazi zaidi, na inaelekea kwamba tunaweza kuconnect sasa kwa njia ya hizo connections watu wa wakulima, watu wa mikoani, waheshimiwa wa mikoani ambao wanatuletea watu mafarmers hapo, so that hao wanaweza kujua kwamba sisi tuna capacity ya kununua na kuisaga na kuisafirisha.
Katika ziara hii nimejifunza vitu vingi, lakini pia kikubwa kilichonifurahisha ni kwamba naona namba kubwa ya wanawake ambao wako wanafanya kazi hii. Kwa kweli ni kitu ambacho kimenifurahisha sana, kwa sababu siku zote tunapigania kwamba mwanamke apewe nafasi, apewe nafasi kwenye jamii, apewe nafasi kwenye uongozi, lakini tunajua kwamba serikali yetu inajitahidi na tunaomba mheshimiwa azidi kuboresha zile sera ambazo zitamuempower mwanamke.
Kutengwa kwa maeneo maalum ya uwekezaji kumeelezwa kuwa na manufaa makubwa. Jamii hunufaika na serikali inajipatia kipato. Kituo cha uwekezaji wa mauzo kwa nje EPZA wamesema kuwa wamejipanga na wataendelea kuwekeza zaidi katika mikoa mbalimbali Tanzania. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni taarifa yake Bupe Mwakyusa. Na sasa tuangazie katika anga la kimataifa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Pakistani anatarajiwa kufanya ziara nchini China kama sehemu ya kushinikiza India kufuta maamuzi yake dhidi ya Kashmir. Hayo yanajiri wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa nchi hizo mbili kuepuka kuingia katika migogoro. Chawe Ibrahim anakuja na taarifa ifuatayo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitolea wito India na Pakistan kujizuia dhidi ya kuchukua hatua zozote zinazoweza kuhatarisha hadhi dhidi ya jimbo la Kashmir. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amewaambia waandishi wa habari kuwa msimamo wa Katibu Mkuu Antonio Guterres unaongozwa na makubaliano ya mwaka 1972 kati ya India na Pakistan ambayo yanaelekeza kuwa uamuzi kuhusu hadhi ya eneo la Jammu na Kashmir utafikiwa kwa njia ya amani chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa. Guterres pia ameeleza wasiwasi wake kuhusu ripoti za kuwepo kwa vizuizi kadhaa kwenye jimbo la Kashmir, akisema kuwa hatua hizo zinaweza kulemaza hali ya haki za binadamu katika eneo hilo.
I will start off with a statement on the situation in Jammu and Kashmir. The Secretary General has been following
Umoja wa Mataifa umefuatilia juu ya hali ya kisiasa inayoendelea kati ya India na Pakistan dhidi ya Kashmir.
concern and makes the position of the United Nations on this region is governed by the Charter of the United Nations and applicable security.
Nafasi ya Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kufuatishwa kwa sheria za ulinzi za Umoja wa Mataifa. Mkuu wa Umoja wa Mataifa pia amepitia kwa karibu makubaliano ya mwaka 1972 ya uhusiano wa mataifa uliopo kati ya India na Pakistan katika makubaliano kwa pamoja.
The Secretary General also recalls the 1972 agreement on bilateral relations between India and Pakistan, also known as the Simla Agreement, which states that the final status of Jammu and Kashmir is to be settled by peaceful means in accordance with the Charter of the United Nations.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi leo ametetea uamuzi wa serikali yake wa kuifuta hadhi maalum jimbo la Kashmir, akisema hatua hiyo itamaliza miongo kadhaa ya ugaidi na mapambano ya kutaka kujitenga yanayochochewa na Pakistan. Pakistan inafikiria kulalamika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya India kubatilisha kifungu cha katiba kinacholipa mamlaka maalum eneo la Kashmir linalosimamiwa na India. Pakistan inailaumu India kuhusu matumizi ya hisia za kisiasa katika maamuzi juu ya swala hilo. Akiwa katika kikao cha dharura kilichoitishwa bungeni katika mji mkuu wa Islamabad, Waziri Mkuu wa Pakistan amesema kuwa wanataka viongozi wa dunia kuzingatia kile kinachoendelea. Majirani hao wawili wenye kumiliki silaha za nyuklia wameshawahi kupigana mara tatu tofauti juu ya eneo hilo la Kashmir, na mnamo mwezi Februari walipambana kwa mapigano ya angani kufuatia kundi la wanamgambo lenye makao yake Pakistan kudai kuhusika na shambulizi dhidi ya ujumbe wa kijeshi wa India. Wanaharakati wanaodai demokrasia wameanzisha maandamano mengine siku ya hii leo Ijumaa katika uwanja wa ndege wa Hong Kong, wakitarajia kupata uungwaji mkono wa kimataifa kwa abiria wanaowasili Kupitia katika uwanja huo wa ndege. Maandamano katika mji wa Hong Kong yanaingia mwezi wa tatu hivi sasa yakipinga wahalifu kufunguliwa mashtaka yao huko China bara. Maandamano hayo hii leo yatahudumu kwa siku tatu, yataidhinishwa rasmi, lakini maandamano ya mwisho kama hayo katika uwanja huo yalifanyika kwa amani bila usumbufu wowote wa safari za ndege. Maandamano haya yanafanyika kupinga mswada ulio na utata uliotaka wahalifu wapelekwe China bara kufunguliwa mashtaka. Maandamano hayo yaligeuka kuwa vuguvugu kubwa lililotaka uhuru zaidi wa mji huo. Umoja wa Kimataifa UN umetoa ripoti inayoonyesha kupungua kwa ukiukwaji wa haki za binadamu katika Jumuiya ya Mataifa ya Kati mwa Afrika kuanzia mwishoni mwa mwaka jana. Mwakilishi wa UN na mwenyekiti wa Umoja wa Haki za Binadamu Musa Gassama amesema kuwa mkataba wa amani baina ya serikali na makundi 14 ya waasi wa mwezi Februari umepelekea mahusiano mazuri baina ya serikali na raia wa mataifa hayo. MINUSCA imerekodi matukio 665 tu kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Juni, tofauti na idadi ya matukio 1674 katika kipindi hicho cha mwezi wa sita mwaka jana. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Chawe Ibrahimu inatupeleka mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Hey, hey! Watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi. Hii ni Dunia Duara na mimi ni John Maganga, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Kikundi cha mazoezi cha Kijitonyama kimeeleza umuhimu wa mazoezi kwa afya ya binadamu, huku kikiomba wadau na serikali kuwasaidia vifaa vya michezo ili kuleta hamasa kwa wananchi kujumuika katika mazoezi. Mwandishi wetu anayo taarifa zaidi.
Mazoezi yamekuwa tiba mbadala ya magonjwa mengi, hususan magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa kulitambua hilo, wakazi wa eneo la Kijitonyama wameunda kikundi cha mazoezi katika eneo la wazi ili kuimarisha afya zao.
Naitwa Odo Ramadhani Kambaga, ni mwenyekiti wa Fitness Jogging Club na ndio kiongozi wa eneo hili ambayo leo nimekuja hapa
Naam. Mama, ukiangalia hii eneo ni la wazi kabisa, na nini hamasa ya wananchi wa eneo hili kuja kufanya mazoezi katika eneo hili?
kabisa. Hamasa ni kubwa sana jamani. Mazoezi ni tiba, mazoezi ni kinga, mazoezi ni kila kitu. Mazoezi yanaboresha afya yetu, na ndio maana umeona hamasa imekuwa kubwa sana. Hii ni klabu kama nilivyokuambia, ni klabu ambayo iko rasmi kiserikali, maana imesajiliwa. Kwa hiyo hii ni klabu unaoona wote hapa, watu wa ngumi, watu wa mpira, hii yote ni klabu moja. Karibuni Kijitonyama.
Yaani kwamba watu ambao wako hapa wote wanalipia eneo hili kufanya mazoezi ama ni wananchi tu wamejitokeza kufanya mazoezi?
Ni wananchi wamejitokeza, hatulipii hapa. Hichi ni kiwanja cha shule
Sawa. Sasa mama, tuzungumzie kuhusu umuhimu wa mazoezi kwa familia kiujumla, kwamba je, kulikuwa na umuhimu kwamba hadi watoto wangekuja eneo hili kufanya mazoezi kama nyinyi kina mama mnaofanya mazoezi pamoja na watu wengine wote?
kabisa. Mazoezi ni muhimu kwa kila mtu. Kwa mfano ukinichukulia mfano mimi mwenyekiti, mimi ni mgonjwa wa sukari, lakini nafanya mazoezi hapa. Daktari aliniambia tiba yako kubwa itakuwa mazoezi. Kwa kweli toka nimeanza mazoezi ilikuwa sukari yangu ni 23. Sukari yangu ni 9 10 9 10 5, haizidi zaidi ya hapo. Kwa hiyo mazoezi yamenisaidia sana. Nawahamasisha na kina mama wote na kina baba na watoto tuyapende mazoezi, kwani mazoezi ni tiba kwetu. Tiba ni bora sana.
Hata hivyo, bado mwamko wa wakazi wa eneo hili uko chini. Hii ni kutokana tu na ukosefu wa vifaa vya mazoezi kama kiongozi wa mazoezi haya anavyoeleza.
Tuna kwetu na group inaitwa Fitness Jogging Club. Hapa hatozwi mtu kulipia mazoezi, ila bali kwamba mwanachama anatakiwa achangie pesa kwa ajili ya vifaa, kwa sababu hapa tuna changamoto ya vifaa, vifaa hatuna. Na mimi ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba watu wenye uwezo wao tusaidie kama serikali, kwa sababu hapa tunafanya mazoezi katika sehemu ya vumbi. Unajua kufanya mazoezi vumbi tena nakupa uingizi kitu, lakini tunakomaa hivyo kwa sababu tunapenda mazoezi. Tukajichanga kidogo, tukatengeneza kibaraza, lakini bado haitoshelezi. Sisi tunaomba serikali ituzingatie na sisi Watu wa mazoezi, sio wachezaji wa mpira, sio na michezo, watu wa mazoezi. Hatuna sehemu maalum za kufanyia viwanja, kufanyia mazoezi. Labda tutoke hapa twende Mlimani City, lakini kungekuwa kuna open space zinajengwa kwa ajili ya kufanya mazoezi, inasaidia vibaraza vizuri, tunafanya mazoezi, upate mafua, upate vumbi, inapendeza zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni wakati wetu kwamba muda huu kuwaomba serikali kutusaidia katika hili. Watu wengi wanapenda mazoezi Tanzania hii. Umeelewa? Na mheshimiwa mkuu wa mkoa juzi alisema kwamba anapenda mkoa wake watu wawe fiti. Kwa hiyo ili watu wawe fiti lazima kuwe kuna sehemu nzuri za kufanya mazoezi. Hakuna Tanzania. Tunafanya mazoezi katika sehemu kama hivi, viwanja vya shule, vumbi. Kwa mimi ningeomba serikali pia itusaidie katika hili, kuwe na sehemu maalum za kufanyia mazoezi. Open space zipo nyingi, wazitengeneze. Tunaomba sana katika hilo.
Aidha, kina mama wamewaasa wazazi na kina baba kuhamasisha kina mama kufanya mazoezi ili kuepukana na matatizo ya uzito uliopitiliza.
Jina naitwa Zahara Naso. Changamoto kama mwanamke ni nyingi, kama kuandaa familia asubuhi, watoto kwenda shule na kadhalika. Lakini pamoja na hayo bado naweza muda huo huo kutumia nikajibana na mimi nikawahi mazoezini japo kwa nusu saa, na mimi nikawajibika tena kazini kuendeleza uchumi wa taifa.
Kipi kilikupa motisha kuja kuamua kufanya mazoezi katika eneo hili la wazi kuliko kwenda maeneo mengine ya kulipia, mfano Mlimani City na maeneo mengine kadha wa kadha?
Motisha nilipata kwa sababu eneo langu la kazi haliko mbali na hapa. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa ambayo naweza nikaitumia, nikaja mazoezini na muda huo huo nikawahi eneo la kazi.
Okay, sawa. Sasa umesema awali, umeniambia kwamba una familia nyumbani ikiwemo baba na watoto. Yeye baba amekuruhusu uje uamue ufanye mazoezi kuanzia asubuhi au hapo imekuwaje?
Yaani yeye ndo wa kwanza nahisi alijua madhaifu yangu, kaniambia mama, zoezi linakuhusu sasa. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo kupitia yeye kwanza.
Yeye amesema kwamba baba alimwambia kwamba mazoezi yanamhusu, ndio maana yuko katika eneo hili la mazoezi. Vipi kuhusu kina baba wengine ambao mko huko majumbani? Je, mnaona kuna umuhimu wa mama kuja kufanya mazoezi katika maeneo tofauti tofauti ya mazoezi ikiwemo hili la Kijitonyama? Sasa tumalizie neno moja kwa wape ushauri kina baba wengine ambao wako majumbani. Je, wanapaswa kuhamasisha wake zao kuja kufanya mazoezi ama na wenyewe kuja kufanya mazoezi?
Wao wenyewe kwanza wawe ndo chachu ya mwanamke kufanya mazoezi, sababu yeye anavyoweza kuamka akamwamsha na wapembeni yake, twende tukafanye mazoezi, inapendeza. Kwa hiyo waanze wao kwanza, ili inakuwa rahisi hata kwa mwanamke naye kuona kwamba mwenzangu anafanya na mimi naweza. Au hata kulingana na majukumu saizi ya kikazi yamebana, wewe umeshindwa, basi mruhusu mwenzio aende kama nafasi ipo. Na sio lazima aje uwanjani, kama anaweza hata nyumbani anapata nafasi kidogo anafanya. Au sio lazima aende gym kwenye kulipia. Ukiwa tu mwenyewe unaweza ukafanya hayo hayo madogo madogo, mwili unakuwa mwepesi.
Mtazamaji, hakika hakuna asiyehamasika na kufanya mazoezi. Mimi binafsi nimehamasika kuja kufanya mazoezi katika eneo hili, ndio maana unaniona niko na shati yangu kabisa sambamba kabisa kuendana na wananchi wa eneo hili. Mimi ni John Maganga, Mlimani TV, elimu kwanza. Mtazamaji, na sasa tuhamie katika dira ya michezo kimataifa. Kesi ya ubakaji iliyokuwa ikimwandama mchezaji wa kimataifa wa Brazil Neymar Jr imefutwa baada ya kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Hamidu Abdalla anakuja na dira ya michezo pamoja na habari nyingine.
Mahakama kutoka Brazili yafuta kesi ya ubakaji iliyokuwa ikimkabili mshambuliaji nyota wa PSG na timu ya taifa ya Brazil Neymar Jr Santos. Mapema mwezi Mei, mwanadada ambaye ni mwanamitindo Najila Trindade alimfungulia mashtaka Neymar akimshutumu alimbaka hotelini wakiwa katika jiji la Paris, Ufaransa. Neymar mwenye umri wa miaka 27 alikataa tuhuma hizo katika ukurasa wake wa Instagram, na sasa majaji kutoka Brazil wamefuta kabisa mashtaka hayo yakidaiwa kuwa yamekosa ushahidi wa kutosha. Awali mwanamitindo huyo alisema kuwa alikuwa na ushahidi wa video ulioonyesha tukio lile, na baada ya kushindwa kuwasilisha mahakamani rasmi, sasa kesi hiyo imetupiwa kapuni. Neymar bado yupo katika uchunguzi akichunguzwa na polisi wa Rio de Janeiro kwa kuchapisha picha ya mshtaki wake bila ya ruksa pamoja na kuweka hadharani meseji za WhatsApp walizokuwa wamebadilishana. Na mchezaji huru wa ligi ya kikapu ya NBA Michael Beasley amefungiwa kucheza mechi 5 kufuatia kuvunja sheria ya matumizi ya madawa ya kulevya.
Beasley mwenye umri wa miaka 30 aliachwa huru na timu ya Los Angeles Clippers mwishoni mwa msimu huu akitokea timu ya Los Angeles Lakers, na imekuwa si mara ya kwanza kwa mchezaji huyo kukutwa na hatia hizo za matumizi ya madawa ya kulevya aina ya bangi, ambapo mwaka 2011 alipigwa faini na mwaka 2013 alikamatwa na polisi wa Phoenix. Adhabu hiyo ya Beasley itaanza punde atakaposajiliwa na timu yoyote ya ligi ya kikapu ya NBA. Na tukihamia kwenye tetesi za usajili, ambapo kwenye ligi kuu ya Uingereza EPL dirisha limeshafungwa. Klabu ya Arsenal kutoka London Uingereza imekamilisha kampeni yake ya usajili kwa kishindo mara baada ya kumnasa beki raia wa Brazil David Luiz kutoka Chelsea kwa dau la paundi milioni 8. Arsenal haikuishia hapo, pia ilifanikiwa kumnasa beki wa pembeni Kieran Tierney akitokea Celtic kwa dau la paundi milioni 25. Klabu hiyo ambayo itashiriki michuano ya Europa League msimu huu baada ya kushindwa kumaliza katika nafasi 4 za juu, imeonyesha nia ya kutaka kurejea kwenye michuano ya UEFA kwa kufanya usajili mkubwa mara baada ya kumnasa Nicolas Pepe, Gabriel Martini na Dani Ceballos akitokea katika klabu ya Real Madrid kwa mkopo. Na tukihamia katika klabu ya Everton, wamekamilisha usajili wa mchezaji wa kimataifa wa Nigeria Alex Iwobi kwa dau la paundi milioni 40. Mchezaji huyo amesaini kandarasi ya miaka 5 klabuni humo. Mkufunzi wa Everton Marco Silva ameonekana kuimarisha kikosi chake ambapo alishamnasa Andre Gomes, Fabian Delph, Moise Kean, Djibril Sidibe, Jonas Lössl na Felipe Gbamin. Niliyokuletea dira ya michezo kimataifa ni mimi Hamudi Abdalla, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Hamidu Abdalla inanihitimishia katika Dunia Duara siku hii ya leo. Mimi ni John Maganga, tafadhali tuonane tena Mungu akijalia uzima na pumzi. Kwa heri.